Sasa tuelekee katika somo la jioni ya leo. Mwandishi mmoja anayeitwa Charles Spurgeon aliwahi kusema maneno yafuatayo. Aliwahi kusema kwamba you say, if I had a little more, I should be very satisfied. You make a mistake. If you are not content with what you have, you would not be satisfied if it were doubled. Kama kingekuwa Kiswahili hiki ambacho naenda kutafsiri, alimaanisha hivi: unasema ama unaamini ya kwamba kama ungekuwa nacho kingi pengine ungeridhika. Anasema unakosea, unafanya makosa. Kama hautaridhia ama hautaridhika na kile kidogo ulichonacho leo, hauwezi kuridhika hata kama kingekuwa mara mbili yake. Na huu ndio uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Tunatamani sana kuwa na vingi mno, tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Na ndio maana tuko busy, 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 busy. Busy na kufanya mambo ya hapa na pale, busy na kupanua biashara, busy, busy. Tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Tunaishi maisha ambayo yamejaa mambo mengi mno, mambo mengi kweli kweli tunayotaka kuyatimiza katika maisha. Kila mtu ana jambo anatamani kulishughulikia, anapopata bado haridhiki, anatamani kwenda mbali zaidi, anatamani kuongeza, anatamani kuongeza, anatamani kuongeza. Pengine ni elimu. Unapofikia mahali fulani unaona bado ninatamani kwenda mbele zaidi, ninatamani kwenda mbele zaidi. Pengine ni biashara. Unaona bado ninatamani kwenda mbele zaidi, ninatamani kuwa na kingi zaidi, ninatamani kuwa hapa nilipo bado sijapata furaha ya kweli, bado ninatamani kupata kingi zaidi, kingi zaidi. Inawezekana ni jambo fulani. Wanadamu tumekosa kule kutosheka. Tumekosa kutosheka. Na tunaamini kwamba kadiri tunavyopata vingi, kadiri tunavyomiliki vingi, kadiri tunavyoposesi vitu vingi, ndivyo pengine tunaweza kufurahi zaidi. Hatuwezi kufurahi kwa hivi vichache tulivyo navyo, hatuwezi kusema asante kwa hivi vichache tulivyo navyo mpaka pale tutakapopata vingi. Na hivyo kwa sababu dunia hii inaendelea kila leo, mambo mapya yanaendelea kubuniwa kila leo, kwa hiyo bado hatuna muda wa kupumzika. Maana ninapopata hiki bado nina shauku ya kupata na kile, ninapopata kile bado nina shauku ya kupata na hiki. Maana kila kunapokucha maendeleo yanaongezeka, kila kunapokucha kile ulichonacho kinakuwa kimepitwa na wakati, unataka upate kikubwa zaidi. Kwa tunajikuta tuko bize kutafuta furaha ya kupata vitu vingi na kushindwa kuthamini vitu vichache tulivyo navyo. Tunashindwa kuthamini, kujivunia, kufurahia vitu vichache tulivyo navyo. Na wapendwa washiriki wa kanisa la Mzizima pamoja na wageni ambao tunaabudu katika siku ya kwanza ya siku 10 za maombi, mambo haya tunayoyatafuta kwa bidii yanayotuchukulia muda wetu mwingi yanapofusha mahusiano yetu na Mungu, yanapofusha ukaribu wetu na Mungu. Maana muda mwingi tunautumia katika huko kutafuta furaha, tunautumia katika kutafuta vingi, tunakosa hata muda wa kuzungumza na Mungu. Sio hapa, lakini makanisa mengi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Jumatano huu mstari 1 2 3 4, hao tu 20 30. Watu wako bize na kutafuta pesa, bize na kutafuta na kazi, bize, kwa sababu wanatamani kupata vikubwa zaidi kuliko walivyo navyo.
Lakini habari mbaya, hata tunapopata vikubwa bado havikidhi. Pengine kama vingekuwa vinakidhi, kuna matajiri wengi wakubwa leo wasingekuwa wanaongeza projects, lakini kila kunapokucha wanaendelea kuongeza project. Kwa tunatamani tumtumikie Mungu huku, lakini bado hatutaki kitu chochote cha kidunia kitupite. Oh, tunatamani tuwe mashemasi ni kweli, lakini bado hatutaki mambo ya dunia yote yatupite. Tunatamani kweli kumtumikia Mungu kama waimbishaji, lakini mikono hiyo hiyo ambayo inaimbisha ndiyo ambayo haitaki ipitwe na kila jambo la kidunia. Tunatamani kweli kutumika katika kazi ya Mungu, tunatamani kweli kupata uzoefu wa baraka za Mungu, lakini mbona hatujatulia na Mungu? Mambo yetu mengi tuliyoyapa kipaumbele ni yale yanayotupa furaha na sio Mungu anayeweza kutuwezesha kupata furaha ya kweli. Inawezekana sio wewe, lakini kuna mtu mahali hapa akiangalia vipaumbele vyake alivyovipatia, habari ya Mungu iko nyuma mno, iko nyuma mno. Habari ya matoleo iko nyuma mno, sio kipaumbele chake. Habari ya uimbaji iko nyuma mno, sio kipaumbele chake. Habari ya kutumika iko nyuma mno, sio kipaumbele chake. Inawezekana usiwe wewe, lakini yupo mtu miongoni mwetu hapa anatafuta furaha. Akipata milioni bado haitoshi, milioni 2 bado haitoshi, bado haitoshi, bado haitoshi, bado haitoshi. Tunaishi maisha ya tamaa ambayo hutupelekea kutenda mambo mabaya. Maisha ya kutokuridhika na kidogo ni maisha ya tamaa, tamaa mbaya. Kuna vijana ambao walikuwa ni vijana wema kipindi ambacho walikuwa wanamiliki, lakini kwa sababu ya tamaa leo wamejiingiza katika biashara mbaya za kuuza hata miili yao kwa sababu ya kutokuridhika. Kwa sababu ya kutokuridhika watu wamevunja ndoa zao kwa sababu ya kutafuta sehemu nyingine, kwa sababu ya tamaa. Tamaa. Walikuwepo vijana waaminifu katika kanisa la Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa walijaribiwa kuwa wala rushwa katika maofisi na wakaachishwa kazi kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa, mabinti wengi wamepigwa mimba na wakaondoka kabisa katika soko kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa, vijana wengi, na juzi nilikuwa naendesha huduma ya faraja mahali fulani, kijana mdogo mwenye miaka 14 kwa sababu ya tamaa akajiingiza katika wizi. Alipoenda kuiba kiasi cha shilingi 80,000 tu, akapigwa na kuuawa kwa sababu ya tamaa. Sababu ya tamaa. Tunaamini kwamba pengine nikipata hiki nitapata furaha, na hatuthamini kile kidogo ambacho Mungu anatupatia kila siku. Tamaa. Kwa sababu ya tamaa ya kutokuridhika na kile kidogo tulicho nacho. Unajua formula ya kupata kitu kikubwa lazima uthamini kidogo ulicho nacho. Au unasema uongo? Lazima uanze kwa kuthamini kile kidogo. Wazee waliopiga hatua hapa wanaweza wakawa mashahidi. Hawakuanza tu kama vile tunavyotaka leo. Walianza na kidogo, kupitia kuheshimu kidogo, kupitia kuridhika na kidogo, kupitia kukikumbatia kidogo, na kwa kumtanguliza Mungu. Mungu aliinua uchumi wao. Nisikilizeni niwaambie, jifunze kuthamini kidogo. Na ndio maana mabinti wamekuwa busy na vijana busy. Yaani mambo ya kanisa wanavutwa vutwa vutwa vutwa. Kwa nini? They are busy. Na unapokuwa busy na dunia, kwa lugha rahisi unakuwa busy na nani? Nina watu hapa. Unakuwa busy na nani? Unapata muda kidogo tu, kidogo tu, ulikuwa unaimba vizuri hata kwenye zoezi, lakini hauji. Tutakuwa na mada kuu inayosema vipaumbele vya imani. Na leo somo letu linasema wingi, wingi si hoja. Less, less, less is more. Less is more. Less is more.
Biblia imezungumza katika aya nyingi sana, aya nyingi sana zinazozuia tamaa, zinazotia moyo watu wa Mungu, wasafiri wa kwenda mbinguni, kuridhika na kile kidogo. Maana katika kitabu cha Luka sura ya 3 kuanzia aya ya 10 pale mpaka aya ya 14, mwishoni Yesu anawaambia kwamba ridhikeni na mishahara yenu. Ridhika. Biblia imezungumza sana habari za kuridhika, kutamani mambo makubwa. Maana unapojenga tamaa ya vitu vikubwa inakupelekea kuwaza mawazo mabaya. Kuridhika na vidogo. Sasa tusome kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Efeso. Kitabu cha Efeso sura ya 5. Fungua Biblia yako kitabu cha Efeso sura ya 5. Kitabu cha Efeso sura ya 5. Kitabu cha Efeso sura ya 5, waliofika waseme amen. Kitabu cha Efeso sura ya 5, waliofika waseme amen. Kitabu cha Efeso, waliofika waseme amen. Sura ya 5, waliofika waseme amen. Bado kuna watu hawajafika. Kitabu cha Efeso sura ya 5, waliofika waseme amina. Natamani ufike mama nani, fika mahali hapo kitabu cha Efeso sura ya 5, ukifika useme amina. Okay. Kitabu cha Efeso sura ya 5 tunaanza kusoma aya ya 15. Anasema, basi angalieni sana. Anza kutafakari mahali hapa. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni njema. Aha, kumbe tuko pamoja. Bwana awabariki. Kwa maana zama hizi ni za namna gani? Ni za uovu. Zama hizi ni za uovu. Sasa kitabu cha Waefeso sura ya 5 na aya hizi mbili tulizozisoma, wanazuoni ama wanateolojia wanaziita wanaita aya ambazo zina shauri ama zinatia moyo juu ya kutembea kwa hekima. Is an admonition of how to walk wise. Kutembea kwa hekima. Na Mungu hanyamazi kimya, wapendwa, maana Mungu anatamani na anataka kila leo watoto wake watembee katika njia sahihi. Mimi na wewe tutembee katika njia sahihi, maana siku tulizo nazo si muda. Yesu anakuja, na kwa sababu Yesu anakuja, Mungu anataka wewe uwe tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa kitabu cha Efeso sura ya 5 aya hizi mbili zinatuonyesha namna sisi kama wana wa nuru tunavyopaswa kwenda katika nyakati hizi. Inatuambia twende kwa hekima, kwa akili, tutembee si kama wale wasiojua, bali sisi kwa sababu tunajua tutembee. Na kwa nini tutembee hivyo? Amesema mwishoni, kwa sababu siku hizi ni siku za namna gani? Za uovu. Lakini badala ya kutembea kama wana wa nuru, tunatembea kama dunia inavyotembea, tunaimba kama dunia inavyoimba, tunaishi kama dunia inavyoishi. Miziki katika simu haina tofauti, haina tofauti kabisa na dunia inavyoenda. Tumeamua kuwafuata kwa mtindo wetu wa maisha, tumeamua kuwafuata hata kwa mambo yetu. Kuna watu hapa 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 wapo hapa ambao kabisa nina imani pale majirani hawajui kama wewe ni Mkristo. Kuna watu hapa, hebu niangalie. Yeah. Yaani unapopitisha pisi mwanangu pale, yani nini watu hawaamini kabisa, kama hata siku ukisema naenda kanisani wanasema bwana. Lakini Biblia inatuambia tuenende kama wana wa nuru, tuenende kwa hekima. Namna unavyovaa nje ya kanisa, watu wanamuona Mungu. Namna unavyo treat wafanyakazi wako, watu wanamuona Mungu. Namna unavyoishi na majirani zako, watu wanamuona Mungu. Namna unavyoishi shuleni, watu wanamuona Mungu.
Je, watu wanamuona Mungu? Unaenendaje? Brother, katika kazi zako unaenendaje? Katika familia yako wewe na mke wako unaenendaje? Wewe mke kwa mume wako unaenendaje? Mungu atusaidie sana sana. Mungu atusaidie. Wapendwa, tunapaswa kutembea kwa uangalifu mno, kwa hekima, ili Bwana atukuzwe katika maisha yetu. Niwaambie ukweli, watu wa Mzizima, kama kuna somo linazungumza kwa sauti, kama kuna somo ambalo utalihubiri na watu watalielewa kabla hata ya kufungua Biblia yako, ni namna unavyoishi na watu. Namna unavyoishi na watu. Watu wataelewa somo kabisa na watamuona Yesu ndani yako. Lakini leo unatung'ang'aniza tufungue kitabu cha Mathayo. Unajua jamani, Yesu anakuja, lakini tukikuangalia hatumuoni Yesu. Yesu ni upendo. Mbona upendo wewe hauna? Jamani, Yesu anajali. Mbona wewe hatuoni kujali? Mfano mmoja, mfano hai kabisa. Kijana mmoja alikuwa na njaa sana. Alikuwa na njaa sana yule kijana, njaa sana. Baada ya kutembea akaenda katika familia ya mama mmoja Mwadventista Msabato. Na alipofika akamweleza, mimi nina njaa sana. Yule mama akamwambia, nikutendee nini? Akamwambia, mimi hitaji langu ni hili, naomba tu chakula. Chakula tu. Kwani nikupa chakula? Tayari, nipe chakula. Akasema kaa. Akakaa. Baadaye mama akamwambia, njoo uende ukaoge. Akaenda kaoga bafuni. Sio sehemu kama zetu tunazojificha. Unajua kuna mabafu na kuna sehemu ambazo tunaenda tu kutimiza haja, niende nikaoge. Alipoingia yule kijana anaona vioo vipi namna gani, haoni hata maji yako wapi. Akaoga. Na alipooga akarudi amechanganyikiwa kweli kweli. Atokee wapi, mlango yeye haoni ulipo. Baadaye akala vizuri, na alipoaga mama akamwambia usiondoke, subiri kwanza, utaondoka baadaye. Jioni akala tena vizuri, akalala. Kesho yake akala, akalala. Siku ya tatu, kipindi kijana anaaga sasa aondoke, kijana akashindwa kujizuia. Akasema, mimi nasikia kuna mtu anaitwa Yesu. Hivi wewe ndio Yesu? Kuna watu kupitia matendo yako mema wanamuona Yesu katika maisha yako. Wala hauhitaji hata kushika Biblia. Namna unavyoishi nao watu wanamuona Yesu kupitia maisha yako. Ndio wito wetu wapendwa. Namna tunavyoishi, namna tunavyoenenda, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mwandishi mmoja anasema, when godly people do ungodly things, they are easily identified. Yaani wewe ukifanya vitu ambavyo haviendani na kile unachotuambia, unatambulika kwa urahisi sana. They are easily identified. Identified. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai sura ya 4 aya ya 5 Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele yao watu wa nje, mkiukomboa wakati. Kwa hekima, kwa utaratibu, tukiwa tumevaa sura ya Yesu Kristo. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu anapenda mali, anapenda kwenda juu, anapenda afanikiwe mno. Kwa vitu hivi mpendwa, mimi sisemi kwamba usifanikiwe, na ninaomba ufanikiwe katika jina la Yesu. Uwe na pesa nyingi sawa, lakini nataka point yangu ya msingi ni mwenendo wako ukiwa na mafanikio hayo. Tumtukuze Bwana. Kwa sababu kuna wengine hapo ukisema sasa amefanikiwa, sema haya afadhali jamani. Hey, watu wanatafuta sana hela. Tafuta hela. Tafuta hela, lakini maisha yako yamuinue Bwana pamoja na mafanikio yako. Pamoja na mafanikio yako. Kila mmoja anajiuliza swali, ninawezaje kufurahia? Ninawezaje kufurahia? Maana kama hapa nilienda na hapa nilienda, kwa linapokuja jambo anatamani asipitwe, aende na huku na huku, aende na huku aende. I want to be happy. Kila mtu anazungumza hii kauli, nahitaji kufurahi. Nahitaji kufurahi. Natamani nikutie moyo jioni ya leo rafiki yangu. Be happy with the small you have. Amen. Furahia Kidogo ambacho unacho. Furahia kidogo ambacho unacho. Wanasema there are some people with nothing who still manage to smile. Kuna watu hawana kabisa kitu, lakini bado wanafurahi, lakini bado wanafurahi. Kwa nini wewe usifurahi? Kwa nini usimuinue Bwana? Kwa nini usitenge muda kwa Bwana kwa hicho kidogo alichokubariki? Wapendwa, hakuna kitu ambacho kinaweza kukata kiu ya maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu. There is nothing that can quench our thirst. Hakuna. Sijui ni mali, no. Hakuna. Muulize Sulemani atakwambia picha. Anapiga kila kitu, kila kitu anasema bwanangu sikiliza. Hamna. Wote ni nini? Hakuna kitu ambacho kinaweza kukata kiu yako kijana. Wala usije ukajidanganya pengine kwa sababu ngono sex can't. No, no, no. Money can't. Halipo jambo ambalo linaweza kukata kiu yetu wapendwa, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kukata kiu yetu. Mwanamke kisimani anapokutwa na Yesu, Yesu anamwambia sikiliza, una wanaume wangapi wewe? Samahani, wewe ni mwanaume. Una wanaume wangapi? Watano. Na huyo uliye naye ina maana wangapi? Wa sita. Huyu mama alikuwa ni balaa. Unao watano, lakini na huyu uliye naye wa sita sio wako. Hawakumtosha wale wote. Hawakumtosha. Alimhitaji mwanaume wa saba ili akate kiu yake ambaye ni Yesu Kristo. Na wewe, mimi pamoja na wewe tunamhitaji mwanaume huyo Yesu Kristo ili aweze kukata kiu katika maisha yetu. We need Jesus Christ. Tunamhitaji Yesu Kristo ili aweze kukata kiu yetu. Mambo mawili peke yake. Mambo mawili peke yake tunapohitimisha ibada ya leo. Mambo mawili tu, mambo mawili tu, mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwa tayari kuacha yaende. Kuna mtu hajanielewa. Kuwa tayari kuacha yafanye nini? Wapendwa, hatuwezi kuwa na kila kitu. Lazima tukubali kwamba hiki ninaweza kupata, hiki lakini hiki siwezi kufanya nini? Lazima tukubali kuacha vitu vingine viende. Hatuwezi kukumbatia ulimwengu huu na anasa zake lakini pia muda huo huo tunahitaji baraka za Bwana. Hatuwezi. Lazima kuna vitu vingine tukubali kwamba hiki kiende ili nibaki na Bwana wangu. Napenda mwandishi mmoja wa nyimbo anasema, chukua vyote, chukua vyote, lakini niachie Yesu Kristo peke yake. Maana ukiniachia Yesu Kristo umeniachia vyote katika vyote. Haleluya. Kwa hiyo ruhusu vitu vingine viende na uwe tayari kuishi vikiwa vimeenda. Mwandishi mmoja, napenda sana kusoma vitabu. Mwandishi mmoja anasema, to be happy you must let go of what's gone. Be grateful for what remains and look forward to what is coming next. Kama ningetafsiriwa na mimi ningesema hivi: kuwa na furaha lazima uache yale ambayo yamepita, alafu uwe na shukrani kwa yale ambayo yamebakia, na uwe na tarajio kwa yale yanayokuja. Amen. Amen. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 8. Tutasoma hapa mahali hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 8. Nitasoma hapa haraka haraka. Anasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Wanaonifuatilia waseme amina. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Haleluya. Wapendwa, ninawatia moyo jioni ya leo kuridhika na vile vidogo tulivyo navyo.
Kuridhika ni tabia inayosema nitatosheka na kile Mungu atakachonipa. Nitatosheka. Hata kama vitaondoka 100, lakini bado nitatosheka na kile Mungu atakachonipa. Wote tumesoma habari za Ayubu wapendwa. Ayubu vyote vinaondoka, watoto wake wanaondoka, mali zake zinateketea, kila kitu, anabaki akiwa yeye na hana afya njema, lakini anasema it's well, kwa sababu bado nina Bwana, bado nina Bwana. Na kama kuna jambo la kujivunia, vijana wenzangu, baba zangu na mama zangu, ni kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Haijalishi ninakosa nini, haijalishi sina nini, lakini kama nina Bwana ninavyo vyote katika vyote. Bwana wetu Yesu Kristo, only Jesus, only Jesus, only Jesus. Yesu peke yake. Na kuna formula moja naipenda sana. Anasema let go and let God. Let go, let God. Vinavyoondoka wacha viende. Bwana yupo mahali pale. Bwana, yani Bwana ataliplace, Bwana ataliplace, Bwana ataliplace. Na mwisho wa maisha ya mtoto wa Mungu mwaminifu ni mwisho wa furaha, mwisho wa vicheko na mwisho wa ndelemo siku zote. Mwisho wa mwana wa Mungu mwaminifu. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya 5 aya 10 anasema apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hata shiba nyongeza. Najaribu kukupitisha kutafakari namna ambavyo vingi havitakuwa na thamani kama Yesu hatakuwepo ndani ya hivyo vingi. Jambo la pili, ishi kwa vichache. Amen. Ishi kwa vichache. Kuna watu ambao walishindwa kuridhika katika vichache na wakajaribiwa kutumia njia zisizo sahihi kupata vingi, lakini safari yao haikuwa safari njema mwishoni. Wapo ambao wametelekeza watoto wao kwa sababu ya kutokuridhika na vichache walivyo navyo. Na leo kuna watoto wengi wanazagaa mitaani. Wapo vijana kwa sababu ya kutokuridhika na kidogo walicho nacho hawakuendelea na masomo kwa sababu ya kuchuchumilia vingi kwa njia isiyokuwa sahihi. Wapo hata wazee wapo ambao walikuwa na kazi nzuri, walikuwa na mishahara mizuri, lakini kwa sababu ya kutokuridhika wakajaribiwa kutumia njia zisizo sahihi kupata kingi. Wameziacha familia zao zikitoa machozi kwa sababu ya kutokuridhika. Wapo wakina dada ambao wameachika wakiwa katika umri mdogo kwa sababu ya kutokuridhika. Ni ombi langu jioni ya leo, Bwana atufundishe kuridhika. Bwana atufundishe kuridhika wapendwa. Bwana atufundishe kuishi kwa vichache tukiwa pamoja na yeye. Tukiwa pamoja na yeye. Mtu mmoja anasema little is much when Jesus is on it. Kidogo ni kingi mno kama Yesu yupo ndani yake. Nikwambie, biashara yako ni ndogo lakini ni kubwa mno kama Yesu yupo ndani yake. Kazi yako hiyo hiyo ni kweli sio kubwa sana, ni kweli haikupi kipato kikubwa sana, sio kama ya jirani yako, lakini ni ya maana mno kama Yesu yupo ndani yake. Ndiyo, familia yako hiyo hiyo, wala usitamani kwenda kwingine, ni ya maana mno kama Yesu yupo ndani yake. Na hivyo kama kuna jambo la kuomba, kama kuna jambo la kulilia, kama kuna jambo la kupiga magoti, katika vile vidogo tulivyo navyo, Yesu awepo ndani yake. Yesu awepo ndani ya biashara zetu. Yesu awepo ndani ya kazi zetu. Yesu awepo ndani ya familia zetu. Yesu awepo ndani ya masomo yetu.
Nina uhakika katika hivyo vidogo vitatupatia tabasamu katika nyuso zetu, maana Yesu atakuwa ndani yake. Habari mbaya, kuna wale ambao wana kidogo lakini na hawana Yesu katika hicho kidogo. Mkaribishe Bwana atawale katika maisha yako. Mkaribishe Bwana atawale katika maisha. Anasema mwenyewe, yaani dhahiri tumesoma sana, bali utafuteni kwanza, halafu hayo mengine. Put God first. Put God first. Make Jesus your first priority. Mpe Yesu kipaumbele. Mpe Yesu kipaumbele. Ridhika kuishi na vichache, lakini ukiwa na Yesu ndani yake. Ukiwa na Yesu ndani yake. If you have everything except Jesus Christ, you have nothing. But if you have nothing except Jesus Christ, you have everything. Kama una vitu vyote lakini hauna Yesu, hauna kitu bado. Lakini kama hauna kitu hata kidogo, lakini una Yesu, wewe una kila kitu. Una kila kitu. Katika jioni ya leo tunapoenda katika maombi, natamani pamoja na haja zako, pamoja na shukrani zako, Bwana akusaidie, Bwana anisaidie kuishi kwa uaminifu na vichache, lakini yeye akiwa ndani yake. Tamwalika dada hapa, taimba wimbo japo ni wa Kiingereza, Fill my cup, O Lord. Na liwe ombi letu, liwe ombi langu, liwe ombi lako unapoleta maombi ya kwamba Bwana ajaze kikombe chako. Bwana ajaze kikombe chako. Fill my cup, O Lord. Tunapoenda kuomba, mwambie Bwana, fill my cup, O Lord. Unajua kuna mahitaji ya kanisa, mwambie Bwana, fill our cup, O Lord. Na nina uhakika inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana. Nataka nikutie moyo mpendwa, katika siku 10 hizi kabla hata ya kufika mwisho, inawezekana Bwana akakupatia furaha. Inawezekana Bwana akakupatia tabasamu. Inawezekana Bwana akakupatia kicheko. Karibu, utakuwa unaendelea kuimba, utakuwa unaendelea kuimba wakati watoto wa Mungu wakiweka katika sanduku haja zao. Wakiweka katika sanduku haja zao. Na naomba kiongozi utaleta tu mahali hapa, wazee wa kanisa wote watakuja kupiga magoti katika sanduku hili. Watapiga magoti katika sanduku hili. Weka kwa imani.